Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaweza kuketi. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu ya kila siku, na siku hii ya leo ambayo ametupa nafasi tena ya kuweza kusimama mbele yake. Somo tunaloendelea nalo ni vita vya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Ni vita vya kumiliki mifumo ya kiuchumi. Siku ya Jumatatu ilisema kwamba uchumi una sura mbili. Uchumi una sura mbili. Sura ya kwanza ya uchumi ni sura ya kiroho. Ukiangalia sala ya Baba yetu tunavyoisali imegusia uchumi. Kuna mahali inasema utupe leo mkate wetu wa kila, huo ni uchumi. Msifu Yesu Kristo. Manake anazungumzia riziki. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Hauwezi ukapata mkate bila kufanya kazi, na unafanya kazi ili upate huo mkate. Kwa hiyo uchumi, sura ya kwanza ya kiuchumi ni sura ya kiroho. Kwa nini ni sura ya kiroho? Umewahi kujiuliza kwa nini unatoa zaka? Biashara unafanya wewe, kazi unafanya wewe, lakini kwa nini unatoa zaka? Kuomba baraka. Baraka gani? Je, unajua hiyo baraka inavyofanya kazi? Unaomba hiyo baraka kwa sura ya kiuchumi, kiroho. Unapotoa sadaka hapa, unatoa kwa imani ili uchumi wako uongezeke. Unaongezekaje kwenye huo ulimwengu? Yaani unaongezeka katika ulimwengu gani au katika sura gani? Unaongezeka kwanza katika sura ya kiroho upande wa kiuchumi. Ndio maana mtu anaenda kuroga au anaenda kuzindika duka lake au kiti chake alichokalia ofisini. Nini anacholinda? Unaweza kukuta ni waziri, haendi kuomba msaada wa aina yoyote zaidi ya ulinzi wa kiroho. Nini anachoenda kulinda? Ile nafasi. Na ile nafasi ina nini? Ina uchumi ndani yake. Na ndio maana katika mambo yote ambayo mtu hawezi akakuonea huruma ni pale utakapogusa eneo analopata riziki yake, eneo la uchumi wake.
Kama unataka kuamini hilo, mpinge rais kwamba wewe hufai kuwa rais mwaka huu uone. Kesho utakuta upo. Umegusa eneo la uchumi. Si mna mbunge hapa Protas. Tangaza kwamba na mimi nataka niwanie hiyo nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Sura ya kiuchumi. Unafanya kampeni peke yako kwa nguvu zako, lakini still unaenda kuomba nguvu za ziada. Unapoona mtu anazindika duka lake, anatafuta nguvu za kiroho za upande wa uchumi. Kwa uchumi una sura mbili. Sura ya kwanza ni sura ya kiroho, na sura ya pili sasa ndo sura ya kimwili, ambayo sura ya kimwili sasa inaonekana, unafanya biashara, unafanya kazi. Kila mtu, sura ya kimwili kila mtu anaiona. Anaona kwamba una duka, anaona kwamba unafanya kazi, una biashara, una kampuni, anaona unaomba tenda. Sura ya kimwili ni sura ambayo kila mtu anaweza akaulizwa duka la fulani liko wapi? Ambia liko sehemu fulani, kwa sababu ni sura ambayo kila mtu anaiona. Tuko sawa sawa? Ndio maana hata Mungu anapomweka Adam kwenye bustani ya Eden, hamwambii akae, anamwambia afanye nini? Ailime. Uchumi. Kwa hiyo, na sura ambayo ina nguvu kuliko sura nyingine ni sura ya kiroho. Sura ya kiroho ndio inaamua, sura ya kimwili inatekeleza. Ulimwengu wa kiroho ndio unaamua, ulimwengu wa kimwili unatekeleza. Ndio maana hata wakati wa uumbaji wa mwanadamu, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 26, nasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano. Tusome ule mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwana. Hapa alikuwa anawaumba kimwili au kiroho? Alikuwa anawaumba kimwili au kiroho? Kiroho. Sasa angalia kimwili anapotokea mwanadamu. Soma kile kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 2 mstari wa 7. Nasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Si alimeshawaumba? Ameumba wapi? Huyu mtu tayari kwenye ulimwengu wa roho yupo. Yupo. Sasa anamleta kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili anatumia nini? Mavumbi. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Anatokea sasa kwenye umbo ambalo kila mtu anaweza akamuona. Anayemiliki mamlaka kimwili, kabla hajayamiliki kimwili, ameyamiliki kwanza kiroho. Ndio maana huwa kuna sadaka za kushikilia nafasi au za kumaintain standard. Kuna watu huwa wanaenda kwenye interview bila kutoa sadaka, wanakutana na watu ambao wametoa sadaka. Kiroho, huyu aliyetoa sadaka ameshashika hiyo nafasi ya hiyo kazi. Kimwili, anapoenda kufanya interview kimwili, tayari anaenda saa ingine akiwa na uhakika kabisa kwamba Mungu, nimekwisha kutoa sadaka kwamba hii kazi ni ya kwangu. Anaenda kushindana na wewe sasa.
ambaye hujatoa sadaka. Ndio maana sasa mwingine anapoenda kufanya interview tayari ameshatengenezewa madawa au amezindikwa kwamba ukifika pale ukubalike, wale panelist swali lolote watakalo kuuliza, au saa nyingine ukifika uvutie tu, uvutie. Wakati fulani nikiwa kwenye shirika moja nafanya kazi, kuna kijana mmoja alifanya vizuri sana kwenye ile interview, vizuri sana kuliko watu wote, lakini yule aliyekuwa bosi wetu akasema hafai kuajiriwa kwenye taasisi kubwa kama hii, hata kama amefanya vizuri, lakini muonekano wake sio wa kufanya kazi kwenye taasisi kubwa kama hii. Anachukuliwa ambaye hata hajafanya vizuri. Unaomba tenda halmashauri, hujatoa sadaka ya kuishikilia hiyo tenda kiroho, wewe una uhakika kwamba hata kama una vigezo vyote hiyo tenda huwezi kupata. Atapata ambaye tayari ameshatengeneza mazingira ya kuipata ile kazi. Kila kitu kinaanzia rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kinapoanzia rohoni, basi kinakuja mwilini. Kwa nini tunasema kila kitu kinaanzia rohoni? Hili jengo tulilomo, kabla ya kuwa hivi lilivyo, hakuna aliyekuwa anajua hili jengo liko hivi. Lakini injinia kwenye mchoro alikuwa anajua hili jengo likae, altari ikae sehemu gani, na liwe na upana kiasi gani na ukubwa kiasi gani, na lichukue watu idadi ngapi. Injinia alikuwa anajua kwamba linaweza likachukua mabenchi mangapi. Injinia alikuwa anajua. Lakini katika picha ambayo hakuna yeyote aliyekuwa anajua, lakini injinia yeye alikuwa anajua. Kwa kila kitu kinaanzia rohoni, alafu kinakuja mwilini. Sasa jana tumeangalia uchumi unavyoweza kushikiliwa au kuzuiliwa kupitia maneno yaliyotamkwa na wanafamilia wenyewe juu ya hali zao za kiuchumi, kwamba anaweza akatokea tu mwanafamilia mmoja akatamka, labda ametafuta sana akajikuta hafanikiwi, anasema kama ni hivi, sijui kama kuna mtu mwingine atakuja afanye kazi afanikiwe kwenye huu ukoo. Tayari unaona kabisa huyu kuna neno ameliumba ambalo ni gumu kwa kizazi kingine kinachokuja. Sasa saa nyingine mnaweza mkawa hamjarogwa, lakini ni laana tu imetamkwa na mwanafamilia, na ile laana shetani akaishikilia kama fimbo ya kuwachapia. Ndio sababu sasa kuna watu ambao historia zao za jana zimekuwa fimbo inayowachapa leo. Ndio unaweza ukakuta mtu, inawezekana siku zilizopita, miaka iliyopita, wiki zilizopita, kuna jambo alilifanya na hilo jambo leo linamuumiza. Akitaka kufanya jambo lingine, akikumbuka lile alilolifanya, basi anajikuta historia inamhukumu. Labda niseme hivi, unaweza ukanielewa. Unaweza ukakuta binti katika harakati zake za ujana alipata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, yule aliyempa ujauzito akaukataa ule ujauzito. Binti akalea huyo mtoto. Huyo mtoto amekua. Baada ya hapo, huyo binti saa nyingine Amekutana tena na mwanaume mwingine, labda huyo mwanaume pia ameonesha nia ya kumwoa huyo binti, na baada ya kuonesha hiyo nia, huyo binti amemkubali. Kabla hawajafika hatua ya kuoana, pengine wameingia kwenye mahusiano, na baada ya kuingia kwenye mahusiano amempa ujauzito, na kabla hawajafikia hiyo hatua ya kufanya maamuzi sasa kwamba tuoane, huyu akakataa kwamba sikuoi tena. Huyu binti akazaa, kalea, tayari amezaa na wanaume wawili tofauti. Huyu binti amekaa tena, amekuja amepata mwanaume kabisa mwenye nia nzuri, na huyo mwanaume ameonyesha kabisa nia ya kumwoa huyu binti, na amefuata michakato yote, amemuoa huyu binti, wamefunga ndoa. Lakini baada ya kufunga ndoa, yule mwanaume akamtesa sana huyu binti kwenye ile ndoa, akamfanyia kila linalowezekana la kumuumiza. Inawezekana kabisa huyu binti akawa anatamani atoke kwenye ile ndoa yenye mateso, lakini anaiogopa jamii kwamba itamtazamaje, kwa sababu akikumbuka nyuma anaona kwamba alizaa na mwanaume wa kwanza, mwanaume huyu akakataa mtoto, akakataa kumuoa. Akaja akazaa na mwanaume wa pili, na huyo mwanaume naye akaingia mitini. Amekuja amezaa pengine na huyu aliyefunga naye ndoa. Akisema atoke kwenye hiyo ndoa, atakayeonekana malaya ni yule mwanaume au yule binti? Yule binti. Kwa hiyo kitakachokuwa kinasababisha aendelee kusalia kwenye ile ndoa ni ile historia na sio upendo. Kwa hiyo hiyo historia inaweza ikawa kama fimbo ya kumchapa huyu binti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo saa nyingine pia tuna watu ambao historia zao zimekuwa kama fimbo ya kuyachapa maisha yao wenyewe. Wameshindwa kufanya maamuzi hata pale walipotakiwa kufanya maamuzi, lakini wakiangalia historia yao ya jana wanaishia kutokufanya maamuzi, wanaishia pale pale. Jana tuliangalia hilo eneo la laana inayotamkwa na wanafamilia wenyewe kwenye familia, na ile laana inafunga milango ya kiuchumi ya familia. Nakumbuka, kila neno unalotamka kwenye maisha yako linaumba kitu kwenye maisha yako. Tumekuwa kwenye familia ambazo wazazi tuliowakuta kila walipokuwa wanatupa usia wa aina yoyote, neno moja walilokuwa wanasisitiza, walikuwa wanajitambulisha kwa jina moja tu. Unasikia mzazi anakwambia, mwanangu, sisi ni maskini. Sisi ameumba, sisi ni maskini. Kasome kwa bidii. Ndio sasa utakuta viongozi mpaka leo anaposimama jukwani hata kuomba kura, anajitambulisha kama mtoto wa maskini, hata kama amezaliwa umeme ukiwa unawaka kwenye nyumba yao. Lakini anasimama anasema nimetokea familia maskini, hata kama hajatokea familia maskini. Kwa unakuta mtu anafanya kazi au anafanya biashara akiwa anajitambulisha kwamba ni maskini. Kumbuka, unapotamka mara nyingi sana hili neno, kuna roho ya kimaskini unaiumba kwenye maisha yako. Sasa unatafuta kingine, lakini unaomba kingine au unajitambulisha kwa kingine. Unajitambulisha kama maskini, lakini unachotaka ni utajiri. Watu wengi wanaoongoza kwa kuizungumzia pesa vibaya ni maskini. Lakini tajiri hauwezi kumsikia anaizungumzia pesa vibaya. Ila maskini ndio utamsikia anasema pesa ni shetani, Sasa kama ni shetani unaitafuta nini? Kwa hiyo unatafuta kitu usichokitaka. Sasa tumekuwa kwenye familia ambazo umaskini ulijengewa madhabahu kwenye familia zetu. Mtoto wa kwanza wazazi wamejitambulisha kama maskini. Watoto wanaozaliwa kwenye hiyo familia wamejitambulisha kama maskini. Umaskini umeumbwa kwenye hiyo familia. Kama unataka uamini kwamba maneno yanaumba, angalia mtu ambaye mara nyingi anajitamkia kujiua. Mwisho wa siku huyu mtu huwa anajiua, kwa sababu anakuwa ameumba kifo kwa maneno yake. Na anapoumba kifo, maana yake anakaribisha roho ya mauti kwenye maisha yake. Kaangalia mtu anayefanya biashara alafu baadaye anakuambia nanuka shida. Huyo hilo neno haliwezi kutoka kwake, ataendelea kunuka shida. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo aina ya maneno unayotamka kwenye maisha yako, kuna kitu yanajenga, iwe ni kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la kifamilia au kwenye eneo la kikazi. Neno lolote unalotamka kwenye maisha yako, kuna kitu linaumba hilo neno. Kwa hiyo kuna watu ambao tumekutana na ugumu kwenye maisha, ni kwa sababu huo ugumu tulihusika kuutengeneza sisi wenyewe kupitia vinywa vyetu. Unapotanguliza kusema neno sijui kama nitaweza, maana yake umeshindwa kabla ya kuanza lile jambo lililokuwa unatakiwa kulifanya. Aina ya maneno ambayo umewahi kutamka kwenye maisha ya kwako, kwa asilimia kubwa kuna kitu yamekijenga, na inawezekana leo ulivyo ni matokeo ya maneno yako ambayo umewahi kujitamkia wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Inawezekana unachokivuna leo wewe mwenyewe ndio umehusika kukipanda kwenye maisha yako. Inawezekana unafuu ulionao leo umetokana na kile ambacho umekuwa ukikitamka kwenye maisha yako. Inawezekana ugumu ulionao leo umetokana na kile ambacho umekuwa ukikitamka na kukifikiria kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 11 ule mstari wa 3, Waraka kwa Ibrania. Waraka kwa Ibrania kuna jambo. Waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 3 nasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kila neno unalotamka kwenye maisha yako ni mbegu. Na hilo neno unalotamka kwenye maisha yako inaweza ikawa mbegu njema itakayokusaidia kesho, lakini pia inaweza ikawa ni mbegu mbaya itakayokuumiza kesho. Chagua aina ya mbegu unayopanda kwenye maisha yako, kwa sababu hiyo mbegu ndiyo itakayokuwa daraja la furaha yako au huzuni yako kesho. Matokeo ya familia yako ni matokeo ya mbegu ambazo wazazi wako walipanda kwa maneno. Matokeo ya kazi yako ni aina ya mbegu ambayo umekuwa ukiipanda kupitia maneno yako. Neno lolote unalotamka kwenye maisha yako ni mbegu.
Ni mbegu ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako kuwa maisha mazuri, lakini pia ni mbegu ambayo inaweza ikaharibu maisha yako kuwa mabaya. Ni mbegu ambayo inaweza ikaharibu watoto wako kuwa na sifa mbaya, lakini pia ni mbegu nzuri inayoweza kusababisha watoto wako wakawa wakuu kwenye maisha yao. Ni mbegu ambayo inaweza ikalinda ndoa yako. Ni mbegu ambayo inaweza ikabomoa ndoa yako. Ni mbegu ambayo inaweza ikakupa afya. Ni mbegu ambayo inaweza ikasababisha usiwe na afya. Ni mbegu ambayo inaweza ikasababisha ukapendwa na watu. Ni mbegu ambayo inaweza ikasababisha ukachukiwa na watu. Ni mbegu ambayo inaweza ukasikilizwa na watu. Ni mbegu ambayo inaweza ikasababisha usisikilizwe na watu. Maneno unayotamka kwenye maisha yako ni mbegu. Chagua aina ya mbegu unayopanda kwenye bustani ya maisha yako. Hakikisha bustani ya maisha yako unaipendezesha kwa kupanda aina ya mbegu ya maneno ambayo ni ya baraka kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jana tuliangalia hilo eneo. Leo naomba tuangalie kipengele kingine. Leo tuangalie kipengele kingine. Na kipengele cha leo tunachotakiwa kujifunza na kukiangalia walau kwa ufupi ni namna ambavyo uchawi unaweza kudidimiza au kuua uchumi wako. Mifumo ya kichawi inavyoweza kuharibu mfumo wako wa kibiashara. Na kwenye jamii zetu ukizungumza uchawi, watu wengi wanaelewa. Inakuwa ni wepesi sana kuelewa kwa sababu wengine wameshaona hivyo vitu au wamekuwa wakisikia, hata kama hawajawahi kuona namna ambavyo huo uchawi unafanya kazi kwenye maisha. Uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Ni sehemu ya nguvu za giza. Tunapokuwa tunazungumza nguvu za giza, zipo nguvu za giza za aina nyingi. Ni kama vile tukizungumzia sayansi. Sayansi na matawi mengi. Sayansi na matawi mengi. Madaktari ni wanasayansi, mainjinia ni wanasayansi, wavumbuzi mbalimbali ni wanasayansi. Kwa hiyo sayansi na matawi mengi. Na nguvu za giza zina matawi mengi. Sasa uchawi ni sehemu ya tawi. Ni sehemu ya tawi ya nguvu za giza. Haya ni maarifa ya siri sana, au ni sayansi ya siri sana, ambayo mpaka leo hata wanasayansi wanaofanya utafiti wanashindwa kuelewa kwamba hizi nguvu zinatumia aina gani ya nguvu. Kwamba mtu anapaa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa parokia moja jimbo Katoliki la Tanga. Paroko wa pale akanichekesha sana. Akaniambia kabla ya kuja hapa, padri aliyekuwepo hapa aliporipoti kwa mara ya kwanza, alikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, aliamkia makaburini. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia Faza, unasemaje? Asema Faza alijikuta saa 11 yuko makaburini na alilala ndani. Sasa ndo tunajiuliza hiyo sayansi iliyomtoa chumbani akajikuta yuko huko, Ni sayansi gani? Kwa hiyo Father akawa ananichekesha, ananiambia hapa nilikuja kwa tahadhari kubwa sana. Anambia kama haya yametokea hata mimi ningekuja kwa tahadhari kubwa sana. Ananiambia nilikuwa sasa ananichekesha, ananiambia nilikuwa simalizi saa nzima bila kutamka salamu Maria. Kwa hiyo katikati ya lisali moja unaweza ukakuta nimetaja salamu Maria kama 20. Sema okay. Na kuna mwingine kule Arusha, padre mmoja alipoteuliwa kuwa paroko wa sehemu fulani, usiku amelala, alinyolewa nywele mpaka leo hazijawahi kuja, amebaki tu na mabalango. Asubuhi kanisani akasema, he, hamuniwezi. Naye akapiga mkwara wa kutosha. Kwa hiyo ingawa sasa ni neno ambalo lina utata sana, kuna wengine wanapinga uwepo wake. Kuna wengine kabisa wanapinga, wanasema hicho kitu hakipo. Kuna mitazamo tofauti tofauti. Wengine wanasema ni mazingaombwe. Wengine wanasema ni viini macho. Sawa, ni viini macho. Unawezaje kumbeba mtu basi ukampeleka eneo fulani? Kuna wanawake ambao hawajafikisha ule umri wa ukomo wa hedhi na hawatumii majira wala nini, lakini hawaoni siku zao. Kwambia pengine nilikuwa nimeandika nguo yangu, baada ya hapo sikuwahi kuiona, natokea hapo sioni siku zao, na uzao kwangu imekuwa changamoto. Sasa unajiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinatokea kwenye haya mazingira. Mwaka jana nikiwa Dodoma, kuna waziri mmoja aliniambia, bana, kila nikiingia ofisini kwangu kwenye kile kiti ninachokalia, kila nikiingia nakuta kimemo kimeandikwa pale juu kwamba mwaka unaokuja hautakuwa waziri, kama mara 5 hivi. Sema, nani anaandika hiki kitu? Sasa nikamwambia inawezekana ni sekretari wako au ni watu wanakuchezea tu mchezo hapo. Hebu ficha kamera, tega kamera ambazo hakuna mtu anayeiona hiyo kamera, alafu ukachunguze. Kwa sababu tunaweza tukajikuta tunakemea, oh, shetani toka, kumbe ni watu wanacheza mule mule ili kufanyani? Kukusheki tu, kuangalia akili yako imekaaje au kukuvuruga tu kwenye utendaji kazi wako. Tega kamera sehemu. Akatega. Anaingia anakuta kile kimemo, lakini kwenye kamera hakuna mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu. Sasa hizi kesi ni ngumu sana saa ingine kumkimbilia shetani kwamba ni shetani amesababisha, au ni ngumu pia kukataa kwamba sio shetani amesababisha. Kwa hiyo na tukikataa uwepo wa uchawi, maana yake tunakataa uwepo wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndipo hapo sasa tunakuja na wale ambao wanatoa argument zao kwamba uchawi haupo. Maana yake kama wanakataa uchawi haupo, sasa wanatuaminisha kwamba hakuna shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo. Na tutaongozwa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Kutokea hapo tutajifunza jambo. Paulo anakutana na nini? Ndilo jambo ambalo tunataka tulitazame kutokea hapo. Alafu tutaangalia namna ambavyo wachawi wanaweza wakabana uchumi wa mtu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 12 tunasoma: basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohane kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi. Hebu sema mchawi. Biblia imetaja nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Liwali tunaweza tukasema pengine mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kwa wakati huu. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao. Akashindana, ndo tunataka tuone alishindana nao kivipi. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kwikwi, mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka hichi kitabu ni kitabu cha nyakati zetu, Matendo ya Mitume. Zikana nikitoa kule kwenye Agano la Kale ungesema Yesu alipokuja alifuta hivyo vitu. Ni Agano Jipya. Tumsifu Yesu Kristo. Na tayari hichi kitabu Yesu ameshapaa wapi? Kwa hiyo aliwamaliza wachawi au hakuwamaliza? Lakini alitupa nguvu za kuwamaliza, sio? Sasa angalia, huyu mchawi, haya mashindano yalikuwa ya kiroho au ya kimwili? Paulo alimgunduaje? Kiroho au kimwili? Kwa hiyo uchawi unafanya kazi kiroho kwa upande wa giza. Huyu Paulo na Barnaba wanataka kumuona liwali, yaani wanataka kuzungumza na liwali, lakini huyu Elima anachokifanya, anatengeneza uchawi wa kumtia ugumu huyu liwali asiwasikilize hawa Paulo. Na Paulo, Roho Mtakatifu akamwambia, huyu mtu kuna jambo anataka alifanye. Kwa sasa hapa kulikuwa na ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza unataka kutia kiza kwa huyu mfalme asisikilize, kwa huyu liwali asiwasikilize Paulo na Barnaba. Roho Mtakatifu akamwambia, hapa kuna ufalme wa giza ambao unataka msisikilizwe. Paulo anamkemea, na anapomkemea angalia kinachotokea. Anamwambia kabisa, ewe mchawi, mtu gani? Anatoa kila aina ya mashtumu. Lakini baadaye Paulo anatoa adhabu. Anamwambia sasa utakuwa kipofu kwa muda fulani. Ndio maana Paulo anathibitisha nguvu za Mungu anayemtumikia kwamba ni kubwa kuliko nguvu za miungu mingine. Sasa uchawi au sayansi ya uchawi inafanya kazi katika mazingira gani? Inafanya kazi katika mazingira ya kiuchumi upande wa giza. Sasa nataka tuone kivipi. Kivipi? Jambo ambalo nataka kufahamu ni kwamba Uchawi hufanya kazi katika ulimwengu wa roho kwa upande wa giza, na madhara yake hudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho upande wa giza, na matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Wanaroga katika mazingira usiyoyaona, lakini zile athari za ule uchawi zinaonekana katika mazingira ya mwili. Wanaloga biashara ifilisike, labda umefungua duka, lile duka wanaliloga ili lisiendelee au lisiwe na wateja. Sasa wewe kutokuona wateja ni jambo ambalo utaliona katika mazingira ya kimwili, lakini limeharibiwa tayari katika ulimwengu wa giza usioweza kuuona wewe. Kivipi? Tusome Injili ya Mathayo sura ya 14. Injili ya Mathayo tunaweza tukaelewa hapo sasa kwamba kivipi. Injili ya Mathayo ni sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 24, alafu tutasoma na ule mstari wa 36 mpaka 38. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 25, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 36 mpaka 38. Injili ya Mathayo nasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Some ule mstari wa 36 na 38. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunarudi tena hapa mwanzo kusoma. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema. Sasa huyo mtu tuseme ni wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mtu tuseme ni wewe. Hizo mbegu tuseme ni duka lako au ofisi yako. Umefungua ofisi wewe sasa. Umeenda umefungua ofisi. Ofisi tuzichukulie kama mbegu. Umefungua ofisi. Baada ya kufungua ofisi, labda ya biashara fulani, tayari kwa ajili ya mauzo, wachawi wanakuja, wanaona ile ofisi uliyofungua. Wanapoona ile ofisi uliyofungua, wanataka usifikie matarajio yako. Na wanapotaka usifikie matarajio yako, wanapanda magugu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapanda nini? Kwenye ile ofisi uliyofungua. Lakini hapa mwinjili anasema watu walipolala. Wewe ulipanda, umefungua duka alafu ukaenda ukalala. Kulala ni vipi? Inawezekana umefungua duka, haujaenda kuomba baraka kwa padri kubariki hilo duka, huko ni kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana umefungua hilo duka, haujalitolea sadaka, huko ni kulala. Au umeajiriwa, haukutoa mshahara wa kwanza ulipopata, hukutoa malimbuko, huko ni kulala. Haukutoa sadaka ya shukurani, huko ni kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Watu walipolala, akaja yule adui akapanda nini? Magugu. Amefungua duka, sawa. Anakuja anaangalia eneo ulilofungua duka, amelifungulia hili eneo, anaenda kwenye ulimwengu wa kiroho, anaangalia hili duka limezindikwa au halijazindikwa.
Ndio maana hakuna mchawi anayefika sehemu yoyote akaanza kuroga bila kuzunguka eneo. Unaweza ukasikia wanazunguka au wanarusha mchanga juu ya nyumba au wanafanyaje. Unajua anachokuwa anatafuta? Anatafuta hali ya kiroho ya ile ardhi imetamkiwa maneno gani. Akishagundua kwamba hakuna maneno yoyote ambayo yametamkwa kwenye ile ardhi kiroho, anaachilia maneno yake. Tumsifu Yesu Kristo. Akaja akapanda magugu yake. Ndio sasa Yesu anakwambia aliyepanda hayo magugu sio Yesu. Aliyepanda hayo magugu ni nani? Adui, Ibilisi. Ndio maana kuna nguvu za giza za aina mbili, zile ambazo ziko ndani ya mtu na zile ambazo ziko nje ya mtu. Kuna nguvu za giza za aina mbili, ziko ndani ya mtu au nje ya mtu. Zile ambazo ziko ndani ya mtu ni zile ambazo ukisali pengine hata zinalipuka, au Yesu wa Ekaristi akiwepo hapa, unasikia mtu huko anahangaika, anafanyaje? Hizo ziko ndani ya mtu, na kuna zile ambazo ziko nje ya mtu. Na sasa hivi shetani mara nyingi sasa kwa nyakati zetu na mazingira yetu sasa, kwa sababu watu wamestaarabika, watu wameendelea, watu wamesoma, anawakamataje? Anawakamata kupitia uchawi ambao uko nje ya uwezo wao. Yaani ni uchawi ambao unaweza ukategwa kwenye biashara yako, sio kwako, ukategwa kwenye biashara yako au ukategwa kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu hajanielewa, ni kwamba wewe huo uchawi unaweza usiishi ndani yako, lakini huo uchawi ukaishi kwenye biashara yako kupitia hasara. Kuna dada mmoja ni brigedia wa kijeshi, alikuwa ananiambia yeye kila alipokuwa akipata mwanaume, inapofika hatua ya kwenda kutambulishwa nyumbani, shida inatokea kazini kwake. Alipata mwanaume wa kwanza, walipopanga tarehe ya kwenda kutambulishwa nyumbani, shida ikatokea kazini kwa yule dada. Na ile shida ilipotokea kazini kwa yule dada, yule dada akajikuta sasa anapata stress sana. Sasa mtu hamjaoana na umepata shida kazini, je, utaacha kupambana na sehemu inayokupa riziki ukimbilie kuolewa kwa huyu ambaye huna uhakika kwamba mkitambulishana anaweza akakuoa asikuoe? Si unaangalia kule kwanza unakopata riziki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo akishafika hiyo hatua kwa mwanaume wa kwanza ikawa hivyo, akapata shida kazini. Na ile shida ikampa stress sana. Akajikuta taratibu anapunguza mawasiliano na huyu aliyekuwa mchumba wake. Anapunguza, anapunguza, anapunguza. Yule jamaa akasema, dada ananichosha tu, ananipotezea muda. Kwa hiyo yule jamaa akapiga kimya. Na siku hizi watu hawaachani kwa kugombana, wananyamaziana tu. Mwezi unapita, wiki inapita mjawasiliana, mwezi unapita mjawasiliana, miezi 6, miezi 3, mwaka. Huyu alishapata mwenzake na huyu alishapata mwenzake. Kwa hiyo wakanyamaziana kwa mtindo huo. Tumsifu Yesu Kristo. Akaja akapata mwingine, ikatokea vile vile. Zile tarehe za kutambulishwa kwao zilipofika, shida ikatokea kazini kwa yule dada. Na yenyewe ile shida ikamstress sana yule dada. Kwa hiyo akajikuta tena mambo ya kwenda kutambulishana nyumbani tupa kule. Kaanza kupigania kibarua chake. Na huyu mwamba naye akaona huyu hayuko tayari kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo naye akamwacha. Mwanaume wa tatu hivyo hivyo. Sasa huyu dada, nguvu za giza Hazikujificha ndani yake, ila zilijificha kazini. Si sasa unaelewa kwamba zinasubiri anataka kufanya nini, na hapo zinasababisha kitu ambacho kitasababisha asipate kile anachokitaka au asifanye kile alichokuwa anataka kukifanya. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa ya kiroho utajua kwamba ni shida za kazi tu au ni shida za kibiashara tu. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako tofautisha mapito au na majaribu na roho ya uharibifu na mauti. Kuna watu wanapitia mapito ambayo ni ya kawaida sawa kuyapitia, lakini kuna watu ambao hayo mapito yamekuwa na makazi kwenye maisha yao. Yaani huyu mwenyewe kila siku tu majaribu hayaishi kwenye maisha yake, au matukio hayaishi tu kwenye maisha yake. Kuna shida hapo. Kwa hiyo huwa kuna hizo nguvu. Sasa kuna hizi nguvu za giza ambazo zinaweza zikakaa kwenye biashara yako. Na ndio maana wachawi wanaweza wasikuroge wewe, ila wakaroga biashara yako. Mkitaka muone hili, wachawi wanaweza wakaroga maeneo yasiendelee. Unakuta kuna eneo ambalo hakuna maendeleo ya aina yoyote. Sasa uchawi unaweza usiwe kwa wale watu, ila ukawa kwenye lile eneo, kwamba akitokea tu mtu wa kujenga lile eneo anashambuliwa, au saa ingine anauawa au anakufa, au hata akijenga nyumba akanunua au akanunua nyumba kwenye hilo eneo, utashangaa akienda kulala halali, mandoto atakayoota, masauti atakayosikia, lile eneo lina shida, sio yeye, lile eneo. Na ukashangaa anatoka hapo anaenda na kwingine, anaishi tu vizuri. Eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo biashara yako au kazi yako inaweza ikachezewa. Ndio maana sasa kuna watu ambao wako makazini kishirikina na kuna watu ambao wanafanya biashara kishirikina. Niliwahi kuona jamaa mmoja kwenye soko fulani asubuhi sana anaingia kinyume nyume sokoni, nikajua huyu wenzako wanaingia wamenyoka hivyo, unaingiaje kinyume nyume hivi? Tumsifu Yesu Kristo. Anaingia na maelekezo, anaingia na maelekezo, anaingia na maelekezo. Siku moja niko Bahari Beach kule Dar es Salaam. Sasa nimekaa hivi naangalia bahari. Kuna mtu alikuwa pembeni yangu, nasikia ananuiza sana, sijui alikuwa hajaniona, sijui ni vipi. Ananuia, baadaye naona anafunga vikaratasi anaweka kwenye chupa anarusha baharini. Nikasema natamani huyo anayerushwa baharini ningemwambia sasa hivi unarushwa baharini. Naona anafunga funga anarusha tu, anarusha, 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 anarusha. Ngajua huyu ana maelekezo. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, haya mambo yapo hayapo? Huko mtaani yapo hayapo? Po. Na ukicheza yanakumaliza. Kwa hiyo ndo maana sasa kuna watu ambao tumefungua biashara, tuna elimu ya kufanya biashara, tuna kauli nzuri za kibiashara, tuna nidhamu ya pesa, tuna malengo mazuri, tuna maono mazuri, lakini biashara zetu zimedumaa. Au saa ingine sasa hizi nguvu za giza zilivyo zinaweza zikaloga wafanyabiashara wenzako, ukashangaa wanakuchukia. Kama huyu Elima alichokuwa anakifanya, anatia roho ya kusita kwa liwali, ili huyu liwali asiwapokee kina Paulo. Sasa ndio maana unaweza ukawa eneo ambalo wafanyabiashara wenzako wakawa wanakushtumu kama mchawi, lakini wewe sio mchawi. Wakawa wanakuonea wivu, wanakutungia kila aina ya maneno. Saa ingine wanaenda yani ukishindikana unaona wanakupeleka mpaka wanakuchomea mpaka TRA kwamba huyu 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 huyu. Sasa hapo ni pale ambapo shetani amekutafuta, ameona kumfesi huyu simwezi, ngoja niwatumie Ambao wanamzunguka. Hili lilitokea kwa Petro. Yesu anamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga, na milango ya kuzimu haitafanya nini? Saa chache baadaye Yesu anapozungumzia juu ya kifo chake, Petro anamwambia hatutakubali ufe. Yesu alimwambiaje? Rudi nyuma ya. Unajiuliza, huyu Petro ambaye muda mfupi uliopita ameambiwa ndiye mwamba na juu yake kanisa litajengwa wala milango ya kuzimu haitalishinda, amekuwa shetani saa ngapi? Yaani hapo tukaisha kuwa shetani. Muda upi ambao amekuwa shetani? Kumbe shetani ameingia kwenye nafsi ya Petro, na kwa sababu Yesu ni Mungu kaishaona kwamba huyu tayari kaishapepetwa, na anayeongea hapa sio tena Petro, ni nani? Kwa ndio maana unaweza ukawa na watu ambao wanakupinga na ukashangaa kwa nini wanakupinga. Usishangae, tayari shetani ameingiza roho ya upinzani ndani, wakupinge, wakupinge, na wanakupinga.